Serikali kupitia kwa idara ya ujenzi imetoa shilingi milioni 300 kwa ujenzi wa nyumba kwa waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Mai Mahiu iliyo katika kaunti ya Nakuru. Akizungumza kwenye hafla ya mazishi waliofariki katika mafuriko hayo, Naibu Rais Rigathi Gachagua amehakikishia waathiriwa kote nchini kuwa serikali itatoa msaada wa zaidi katika jitihada za kuhakikisha kuwa wanarejea maisha yao ya kawaida.
Takriban siku 10 baada ya mkasa wa mafuriko Mai Mahiu, ibada ya wafu imefanyika hii leo katika eneo la Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru. Ibada hiyo ilihudhuriwa na viongozi wakuu serikalini ikiwemo Naibu Rais Rigathi Gachagua aliyeahidi ujenzi wa nyumba kwa waathiriwa wa mkasa huo.
Tumeongea na huyu PS wetu wa housing, tumekubaliana Department of Housing itatoa 300 million ya kuanza kujenga manyumba kwa hiyo shamba. So on top of that, ile ya Safaricom mulete, we must make sure that we settle these families because hiyo ni kazi ya Mungu and it's the right thing to do.
Aidha, kila familia iliyopoteza mpendo wao itapata msaada kutoka kwa serikali.
Sisi kama serikali kuu tumesaidia, gavana walikuja na MP, tukaongea na rais na tukatoa zaidi ya shilingi milioni 7 ya kusaidia hao familia kwenda kupumzisha wapenzi wao. So every family around here 150,000, wale wa mbali kidogo 200,000.
Mafuriko hayo yakiharibu miundo msingi, naibu huyo wa rais amedokeza kuwa serikali itakarabati barabara hiyo ya Mai Mahiu kuelekea Kijabe.
Mambo ya barabara ya kutoka Mai Mahiu kwenda Kijabe, tumekubaliana na waziri wa barabara Bwana Kipchumba Murkomen. We may not be able to put tarmac now, but we are going to grade and apply good gravel to the right standard.
Gachagua hata hivyo amewataka wakazi wa eneo hilo kuwa waangalifu zaidi, akiwahakikishia kuwa maafisa wa KDF hawataondoka kutoka eneo hilo.
Bali watu wetu, mimi namuomba, hata kama serikali inasaidia, hata wewe uchunge maisha yako, hata kama huna haja naye, uko na bibi na watoto. Tafadhali mimi naomba watu wetu, please let's not compete with nature. Na jeshi wale wako hapa na NYS and their equipment wasiondoke, na tumekubaliana with the brigadier in charge, wataendelea kukaa hapa wafungue hizo mabarabara zote na kuhakikisha bridges na kila kitu mpaka siku rais mwenyewe atawaambia waondoke, kwa sababu ndiye aliwalete.
Na kwingine.